Haya, tunampigia simu huyu bwana James ambaye anasema amekosana na
James.
Please enter your complete PIN number.
mke wake kuanzia Februari hadi wa sasa hajaweza kupatana, na vile ameandika SMS anasema angependa kujua anataka nini kwa sababu hajaweza kurudi pale. Kwa hivyo naomba bwana James, kitengo cha patanisho uweze kushika simu yetu tuzungumze na tuone vile tutakusaidia asubuhi ya leo. Kitengo cha patanisho. James anakawia kushika simu ama kuwa karibu na simu.
Nashangaa.
Hello.
Halo bwana James, habari asubuhi.
Yeah. Salama.
Tumepokea SMS hapa Radio Jambo eti umekosana na mke wako.
Nilikosana na yeye kidogo.
Na unaweza simama kwa sababu inaonekana unatembea.
Wacha nisimame.
Simama kwa kona fulani mahali unaweza ongea hata kwa masaa mawili.
Yeah.
Kwa hivyo uko tayari kuzungumza?
Niko tayari.
Mke wako nini ilitokea ndugu yangu kwa ufupi tu?
Bwana Gidi, ilikuwa last year nilienda matanga nyumbani na niliwacha mke wangu hapa Nairobi.
Ulienda matanga nyumbani, uliacha bibi Nairobi, ehe.
Na kwa sababu sikuwa na saa ya kutosha na ilikuwa tu emergency. Sasa wakati nilikuja nikakuta mke wangu wako na kuna jamaa tulikuwa nakaa na yeye kwa plot. Sasa nilikuwa na wakati kuna siku niliuliza bibi yangu, na huyu mbona mtu anakujanga saa zingine huwa mnaongea na yeye anakupea simu na anakupea simu yake unatumia, ni nini inaendeleanga kati yako na yeye? Akaniambia hapana, si hakuna kitu yoyote. Sasa mimi wakati nilimwambia, ai, mimi nikijua kama kuna kitu kibaya itakuwa maneno mbaya sana, na kama kuna ile hali mpango ya kando inaweza kuwa inaendelea hapa haitakuwa mzuri kwa maisha yetu. Sasa nikamwambia nikitoka nikienda kazi nikirudi utaniambia. Sasa wakati mimi nilienda kazi nikarudi nikakuta bibi yangu ameenda nyumbani. Sasa alienda nyumbani kwetu akakaa kidogo, akafika kama alikaa kama wiki mbili hivi, akaanza kukaa kwa soko yetu. Ikawa sasa kumrudisha huko ikawa ngumu, anasema tu anakuja anakuja anakuja.
Kwa hivyo alienda nyumbani kwenyu ama kwao?
Nikaenda huko, alienda kwetu nyumbani, baadaye akatoka huko akaenda kwao. Sasa
Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
hapo alikuja hapa Embu hapa kwa brother,
Alienda kwa bradhako?
alienda kwa brother yake.
Au kwa bradhake? Okay, kwa hivyo ni kama hataki kurudi kwako au mambo iko vipi? Umejaribu kuongea naye?
Sio naongea na yeye kitu, lakini huwa ananiambia tu anakuja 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 anakuja.
Oh, anasema anakuja lakini hajai kuja.
Kuna siku alikuja, nilienda nikamchukua nyumbani, kukuja huko akakaa siku mbili tatu tena akasema tu mimi narudi nyumbani niende nikae nitulie kwanza. Hivyo tu na akaenda.
Okay, lakini unasema hukumkosea, ni vile tu ulimtishia ukimwambia ukigundua kwamba ana uhusiano na huyo jamaa ama jirani basi kutakuwa na shida.
Nilikuwa nataka tujue nikikuja at least tuongee tuone vile itakuwa, kama hiyo kama sio hivyo mambo endelee juu sasa sijai kosana na yeye.
Na umewahi kumfumania akiwa na huyo jamaa?
Hapana, si sijai mfumania.
Oh, ni jamaa tu ambaye mara anakumpatia simu,
Hiyo time hakuwa na simu, sasa alikuwa anatumia simu yake kupigia watu nyumbani, ama kama mimi siko anatumia hiyo simu.
na wakati anampatia hii simu ana smile smile na yeye anatabasamu tabasamu, ama ni ile tu kupeana tu simu ya kawaida?
Sasa unajua chenye kilifanya sasa ndio nikasema wacha ni hii kitu naishuku. Mimi wakati nilikuja kuingia kazi nilikuwa nimeenda shift ya mchana. Sasa hiyo siku nilikuwa naenda shift ya usiku. Sasa nini mchana. Sasa kufika kazini wakaniambia naenda shift ya usiku. Sasa kurudi kwa nyumba waache vile niliwacha akiwa ameweka nje nguo kwa. Sasa kurudi nikapata hizo nguo ziko hapo, hizo vyombo ziko hapo, kila kitu iko tu vile niliwacha na ni saa 4 ya usiku. Sasa wakati niliuliza, nikaona vile aliniona tu akakimbia kwa nyumba kuchukua hiyo simu. Sasa kuchukua hiyo simu Ikawa ameanza ku delete delete hapo. Sasa akaniambia nilikuwa naongea na mamangu. Sasa nikawa sikuelewa hapo. Sasa hiyo ndio ilileta
Kwa hivyo huende ikawa kulikuwa na uhusiano fulani eh?
sasa mimi kulikuwa na uhusiano. Mimi hata sikutaka kusikia mambo mengi sana. Nilikuwa nataka
Haya. Haya, bwana James, shikilia hapo, tunampigia mke wako simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
haya.
Usikate simu tafadhali. Baada ya dakika 2 tu tunampigia simu. Karibu tena Radio Jambo, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu na mke wake ambaye anasema walitengana baada ya kumshuku kwamba huenda ana uhusiano na jirani pale, na akamtishia tishia kidogo pale, mke wake akatoka kenda zake hadi leo hajaweza kurejea pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
mke wa James ambaye anatambulika kama Agnes. Tusikie Agnes anasemaje. Tayari jamaa amejieleza pale na anasema eti hakuwa amekosana vile, ni vile alikuwa anashuku mke wake na akamtishia akimwambia eti siku ile nitagundua kuna kitu hapa, basi huenda mambo itakuwa mabaya mazuri.
Kweli.
The number is not answering.
Oh.
Please enter the number you wish to call.
Okay, hiyo ni mara pili tunajaribu kumpata huyu mwanadada lakini ashiki simu yetu. Acha niongee na James. Halo bwana James. Bwana James pia simu yake inakatika. Kwa hivyo itabidi nimpigie tena. James.
Please enter your complete PIN number.
James labda amesikia atumpati mke wake akakata simu ama nini.
Sorry, you don't have enough credit to call this number.
Sasa
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
credit pia inaisha.
Jamani kulet down bana saizi.
Lagat kuja niweke credit.
Tumeishiwa hata sisi uchumi imetu affect.
Oh my God.
Hey.
Haya, msikilizaji, dakika moja tu tunaongeza credit ili tuweze kuendelea na patanisho. Credit uishe hata hapa Radio Jambo jamani eh? Si mambo na uchumi tu. Inaisha saa mbaya.
Hey, jamani, jamani. Hii ni aibu jamani. Ile mamoge kwa sema ni ungwana ukweli. Credit yawaishia katikati ya patanisho ni ungwana. Just imagine. Hebu fikiria. Wakati wa Kenya milioni 10 wanasubiri wana. Just imagine.
Ah, hii ni aibu kweli.
Ah, salala. Hey.
Ah, katikati ya patanisho.
Imagine, just imagine watu wangoja kwenye mabasi, matatu wangoja tu.
Ah.
Hey.
Ah. Hey.
Credo.
Ah, ndio bwana Lang'ata anaongeza,
Hey.
Please enter your complete PIN number.
anatuongezea credit hapo ili tuendelee na maisha.
Hello.
Halo bwana James, habari gani?
Eh?
Uko hewani?
Niko hewani.
Credit yetu ilikuwa imeisha, pole sana, hata ndio maana labda simu yako imekatika. Na tunajaribu kupigia mke wako, tumejaribu mara kama mbili ashiki simu.
Eh.
Sasa tujui nini inaendelea. Ni kama hataki kuongea ama labda anasikiza patanisho na anaogopa kuongea, hatuelewi kuna nini inaendelea hapo.
Sasa ama sijui sasa zingine anafanya kazi na sister yake, sasa sijui kama ameenda kazi ama iko namna gani.
Hello? Oh, labda ameenda kazi.
Labda sasa.
Okay, si ati kwamba labda ameogopa kuongea.
Hebu mjaribu tena tuone.
Unataka nijaribu mara nyingine tena?
Eh.
Na una miaka mingapi ndugu yangu?
Mimi niko na 29.
Na mke wako?
Na 25.
Na mmeoana kwa muda gani?
Miaka 6, miaka 6.
6 years, okay.
Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu tena eh?
Haya.
Haya, ikishindikana itabidi tukupatie ushauri. Acha nijaribu kumpigia
Bi Agnes.
Bi Agnes, namba yake ilikuwa inaisha na 27 eh? Acha nione kama
Please enter your complete PIN number.
tunajaribu tena kumpata Bi Agnes, tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Number is busy. Ikiwa namba ni busy inaonekana Agnes.
At least tunaweza mpata. Anaongea.
Lakini inamaanisha labda hataki kuongea, labda anapigia watu wengine simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo acha nijaribu tena. Na naomba Agnes tafadhali, tafadhali Agnes.
Please enter your complete PIN number.
Agnes, usiogope kuongea na sisi. Shika simu yetu, najaribu mara nyingine tena. Ikishindikana pia itabidi tukubali kwa sababu patanisho ni kubembeleza tu.
Please enter the number you wish to.
Sidhani kama Agnes anataka kuongea, labda anasikiza na hataki kuzungumza. Bwana James, huyu mke wako ni kama hataki kuongea.
Yeah. Oh.
Kwa sababu unapiga simu mara kama tatu hivi ashiki.
Ashiki.
Ashiki hata kidogo.
Okay, ni sawa sawa.
Itabidi tukubali, labda tukupatie ushauri. Kwa hivyo haukuwahi kudhibitisha kama ni kweli alikuwa na uhusiano na yule jirani.
Lakini ilikuwa tu kuongea na kuulizana tu.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unashuku tu.
Hata ni venye tu nilitoka nyumbani nikaona hiyo hali hii kuwa ya kawaida, ndio nilikuwa nataka niulize. Juu sijai kuwa tena sijai kosana na yeye. Hata huwa tunaongea na yeye, lakini shida ananiambia tu anakuja anakuja anakuja. Hata kuna siku niliambiwa na brother yake niende huko tutengeneze maneno. Tena tukaongea na yeye akaniambia ati hapana, yeye mwenyewe atakuja huko. Nikangoja akuji. Tena nikamuuliza ni nini tena hutaki kuja? Ati mimi nitakuja next week. Hiyo next week kufika, mpigie simu akaniambia hapana, mimi ni mgonjwa kidogo, wacha nitakuja next week. Tena hiyo wiki vile iliisha tena akaniambia ati mimi mpaka Disemba. Sasa
Okay. Hebu shikilia hapo kidogo, naambiwa kwamba anapatikana. Shikilia hapo kidogo tu hapo eh. Wacha nimpigie tena
Please enter your complete PIN number.
Agnes, naambiwa kwamba anapatikana baada ya kutuweka kwa zaidi ya dakika ngapi?
Hold.
20, na tumebaki dakika 5 ifike saa 3 jamani.
15.
Halo? Agnes.
Ya,
Habari gani?
nzuri.
Nimekutafuta kama pesa ya Moi.
Ile tau mzee.
Ile tao mzee. Umepotea wapi Agnes?
Niko tu nani?
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo, na kuna huyu jamaa anaitwa James.
Ya, ya,
Ametutumia SMS akituambia mlikosana na angependa kujua msimamo wako kama utarudi ama utarudi.
ya. Mimi naongea Radio Jambo.
Huko hapa Radio Jambo. Bwana James.
yeah.
Ongea na mke wako, muulize hilo swali ulikuwa unataka kumuuliza.
Hello, hello mama Faith.
Ya.
Nimejaribu yenye nimekupigia simu tukiwa tupatane na.
Bwana James, wacha story nyingi, ongea na mke wako tafadhali.
Okay, Mama Faith. Mimi nilikosa kushuku kwa ile mambo ilitokea hapo kwa plot. Sasa hii naomba hiyo yote tuachane nayo, turudi tulee watoto. Tafadhali. Hiyo makosa nimejiwekea na mimi nimejibebea makosa. So tafadhali nakuomba tu, ndio maana nimekuja Radio Jambo hili. Juu mimi nimekupigia simu kila wakati kila wakati, unaniambia unakuja na sijui. Nakuomba tu uniambie msimamo wako, uniambie. So haki nimeomba tu kuje tulee watoto wetu, mimi nakupenda.
Mimi ndakuja, mimi sina shida.
Utakuja lini?
Hmm?
Utakuja lini? Juu kila wakati unaniambia tu unakuja, unakuja, unakuja.
Okay, Agnes.
Ya.
Unasema hauna shida na bwana James eh?
Ya, kuna maneno ilitokea ikaniudhi, ndo maana sijakuwa nataka kurudi huko.
Ati nini imetokea?
Kuna maneno ilitokea.
Kuna maneno ilitokea.
Ya.
Ilikuwa maneno gani?
Ilikuwa tu maneno ya nyumba.
Nani?
Yalikuwa maneno ya nyumba.
Walikuwa nafanya nini?
Yalikuwa maneno ya nyumba.
Ilikuwa maneno ya nyumba.
Ya.
Kwa hivyo yote mlishasuluhisha.
Sijalisuluhisha bado.
Okay, kwa hivyo angependa kujua msimamo wako ni gani? Ungependa kurudi ama ungependa akuje nyumbani kwenyu msuluhishe hayo mambo ambayo unasema?
Ya, ningependa akuje nyumbani tusuluhishe maneno.
Okay, kwa hivyo akuje nyumbani kwenyu msuluhishe maneno kisha unarudi nyumbani.
Ya, mimi sina shida.
Hauna shida eh?
Ya.
Haya, hiyo ni rahisi sana. Kwa hivyo Bwana James, mke wako anataka muende nyumbani mkasuluhishe maneno hayo, maneno ambayo ilitokea,
Yeah. Sasa
alafu yeye atarudi nyumbani.
ana Gidi.
Okay, Bwana James,
Yeah.
Tusisongeshe muda tena wa kuzungumzia mambo mengine tena.
Moja tu Gidi, ni kuuliza tu moja.
Uliza basi.
Niulize juu yeye akapa Embu. Sasa anataka niende hapa Embu juma brother zake, brother yake ako na sister yake, ama anataka niende huko nyumbani?
Okay, Agnes, unataka aende wapi?
Hata akikuja huko hakuna shida.
Wapi?
Huko kwa bradangu.
Hata kwa brother yako hamna shida eh?
Ya.
Haya, James unasikia, enda kwa ndugu yake, anasema pale pia hamna shida.
Okay, sawa sawa. Mimi nitaenda huko.
Ni sawa eh?
Haya.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali mwambie.
Aki.
Ya.
Nakupenda sana. Unajua tu mahali tulitokea. Na sasa kweli hao watoto pia wanakuhitaji, mimi nakuhitaji. Hakuna mtu ananilinda mimi. Unajua tu akitali.
Unataka ulindwe?
Mna watoto wangapi kwani Bwana James?
Ngoja kidogo amalize Bwana Ghost. Ngoja amalize. Alikuwa anaongelesha Bwana Bi Agnes.
Bibi yake.
Sasa unajua tu hakuna mwenye ananilinda na vile ulienda hakuna mtu ananilinda. So wewe ndio unangojea tu niendelee kunilinda. Angalia hakuna mtu yeyote mwenye anaweza lingana na wewe. Hivyo tafadhali tuachane na hiyo story yenye ilikuwa, tukuje tuishi tuleo
Okay, simu yako Bwana James ni kama inapotea potea, sijui ina shida gani. Kwa hivyo ningependa kumpatia Agnes nafasi.
Ah.
Agnes, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia Bwana James ni gani?
Ya. Okay, Baba Fei.
Yeah.
Mimi nakupenda. Na nakupenda kama baba wa watoto wangu. So utakuja tusuluhishe maneno na tutarudi tuendelea kuishi na watoto wetu.
Nashukuru basi.
Okay. Haya, Bwana James, roho yako imerudi?
Nimeridhika Gidi.
Umeridhika eh?
Eh.
Mke wako amesema yeye bado anakupenda kama baba na mme,
Ah.
na naomba muende nyumbani muongee na ndugu yake na watu wengine wa karibu, msuluhishe hayo maneno na yeye atarudi kwa ndoa yake. Sawa?
Okay, sana.
Si nimekumalizia vizuri?
Sawa sana Gidi. Hata ningekuwa na nyama choma ungekula hapo.
Nashukuru. Nyama choma nao utanipatia tu siku moja, lakini nashukuru sana na uwe na siku njema eh?
Okay, pia.
Asante sana Agnes.
Yeah.
Wewe pia nakushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tafadhali msuluhishe mambo yenu, mwendelee na maisha kama bibi na bwana. Asante.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.